Jambo mtazamaji wa Uchumi TV popote ulipo, ni wakati mwingine ambapo tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu mbali mbali. Nianze kwa kutoa shukrani zetu za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mfululizo wa vipindi vyote ambavyo vinakujia, kadhalika pia taarifa zetu mbali mbali. Leo tunakutana tena hapa kwa ajili ya kutazama masuala mbalimbali katika upande wa teknolojia, na niseme karibu katika mada hii ambayo tutakwenda kuitazama, biashara mtandaoni. Tuko na mtaalamu wa masuala ya tehama hapa, tutakwenda kuzungumza naye juu ya biashara mtandaoni, namna ambavyo zinafanyika, faida, unawezaje kufanya, changamoto ni zipi, uchukue tahadhari gani na mambo mengine mbali mbali. Mimi ni Fabius Gravel, niko na mgeni wetu hapa studio Bwana Matias Byabato, anayesimamia matangazo haya ni Gravel Christian. Karibu sana Bwana Matias Byabato.
Asante sana. Habari za hapa?
Habari ni njema, habari za muda?
Njema njema.
Naam, karibu sana.
Asante sana.
Bwana, watu wanatamani kukusikia kwa sababu wamekwisha kuona kwenye program zetu za hapa na pale, na pengine leo wanatamani kujua mengi hasa. Wewe ni mtaalamu wa tehama na leo tuko na wewe hapa kuzungumza juu ya biashara mtandaoni.
Sawa sawa.
Pengine tukiwa hatujafika mbali zaidi, biashara mtandaoni tunamaanisha nini? Karibu.
Biashara mtandaoni tunachomaanisha ni kwamba ni mfumo ambao unahusisha kuuza na kununua, lakini mawasiliano ya awali yanafanyika kwa njia ya mtandao. Tumezoea kwamba unaweza mtu ukaenda dukani kununua sukari, ambapo mnaonana na muuzaji na mnunuzi mnaonana hivi. Lakini biashara mtandaoni ni kwamba unaweza ukanunua bidhaa bila kumuona anayekuuzia na yule anayeuza bila kumuona yule ambaye ananunua. Kwa hiyo mnawasiliana kupitia mtandao. Mnaweza mkawasiliana kwa simu ama kuwasiliana kwa njia ya mtandao kawaida, kwa internet, mkaweza kufanya biashara. Halafu kawepo mfumo ambao aliyeuza ataweza kupata fedha yake na aliyenunua ataweza kufikiwa na bidhaa. Kwa hiyo ndio mfumo ule ambao kwa sasa unachukua nafasi kubwa sana katika masuala ya mauzo duniani.
Kufanya biashara mtandaoni inaweza kuwa rahisi
Wakati mwingine naweza kusema ni rahisi na wakati huo ni ngumu kidogo, kwa sababu sana sana kwa nchi za Afrika kuna changamoto fulani fulani, changamoto fulani fulani ambazo zinasababisha biashara iwe ngumu sana, lakini kwenye nchi zilizoendelea ambazo zina mifumo miundombinu pamoja na masuala ya internet, biashara ya mtandaoni ni biashara ambayo imechukua nafasi kubwa sana na ni biashara ambayo unaweza ukanunua bidhaa kutoka popote duniani unapopataka na ukaipata, ndio kwa wakati.
na ukaipata kwa wakati. Sasa kuna baadhi ya mitandao ambayo imekuwa ni maarufu. Mimi miongoni mwa ambayo naifahamu ni ule wa Amazon na Alibaba, lakini iko mingine pia. Pengine biashara hii kama ambavyo umesema kwamba mtu ananunua mwingine anauza, process zake zikoje? Uwepesi wake ni upi?
Uwepesi upo kwanza kwenye kutafiti soko. Kwa mfano nikitoa mfano kwetu sisi huku Afrika kwa maana ya Tanzania, changamoto kubwa ambayo tunapata sisi sio soko la bidhaa. Soko la bidhaa lipo. Changamoto kubwa ilipo ni nani anakufikishia bidhaa na wewe unapatikana wapi na unalipa kwa mfumo gani. Ndio kidogo kuna ugumu kwa upande wetu sisi huku Afrika pamoja na Tanzania, kwa sababu hapo katikati kunaingia watu ambao ni matapeli. Unaweza ukawa unawasiliana na mtu mtandaoni akisema labda anauza bidhaa yuko Dar es Salaam au yuko Arusha au yuko popote pale Marekani na kadhalika, kumbe yuko Kashai au yuko Mgembe au yuko Kyerwa au yuko Mtwara. Kwa hiyo ukajikuta yule, na kwa sababu mifumo ya malipo ya mtandaoni imewezeshwa sana kwamba unaweza ukamlipa mtu kwa kupitia let's say kwa mfano kwa PayPal, ambayo PayPal ni email ambayo imekuwa imeconnectiwa katika mfumo wa kibenki, ukajikuta mtu umemlipa mtu ambaye sio mhusika na bidhaa yake uweze kuipata. Ndio changamoto iliyoko kwa upande huko Afrika. Lakini kwa wenzetu nje mifumo kidogo ni mizuri sana, ambayo miundombinu yao ni mizuri, ambayo inarahisisha kwamba lazima mtu anayekuuzia kunakuwa kuna kitu kinaitwa security, wanakupa assurance ya fedha yako unayolipa kwa mfano ule mtandao. Kwa hiyo unaponunua bidhaa unakuwa assured na fedha yako. Yule mtu ambaye anauza anakuwa kwa mfano ukiingia kwenye mitandao ya Alibaba au Amazon au AliExpress na kadhalika au eBay, unakuta hii mitandao imeweka mfumo ambao wale wauzaji hawawezi kukuibia. Hawawezi kukuibia kama umefuata taratibu walizosema wao. Kwanza, issue ya kwanza, hawaruhusu uchepushe mawasiliano. Yaani kama mnazungumza mnawasiliana na muuzaji, Kupitia kwenye mtandao, kwenye mfumo. Ukishaona anakueleza kwamba ni sawa tu, hebu nikutumie WhatsApp tu au Telegram tuwasiliane, unakwenda kuibiwa kwa sababu utaweza kufanya malipo nje ya mfumo ambao wale hawataweza kurefund, kwa sababu baadhi ya mitandao kama Amazon na Alibaba unaweza kurefund fedha iwapo umeingia kwenye mfumo wao, umemlipa mtu bidhaa kwamba anaagiza labda kifaa kutoka Marekani au kutoka China, lakini kile kifaa akikukufikia, au yule mtu ametuma chini ya kiwango kabisa tofauti na mliokubaliana, unaweza ukatuma malalamiko na ule mfumo na ule mtandao wataingia kwenye mfumo wenu wa mawasiliano, waone namna mlivyokuwa mnachati na kadhalika. Wakithibitisha kwamba umetapeliwa, wanakurefund fedha yako.
Mtazamaji wa Uchumi TV, pasi na shaka kuna mengi ambayo tunakwenda kujifunza kuhusiana na mada yetu ya leo, biashara mtandaoni. Je, wewe umewahi kufikiria kufanya biashara au unafanya biashara? Unaweza kutuandikia maoni yako hapo chini na sisi tutaweza kuyasoma na kuyafanyia kazi wakati mwingine. Kama kuna mada ambayo unatamani pia tuizungumzie, usisite kutuandikia. Tunaendelea kufanya mazungumzo na Bwana Mathias Byabato hapa studio za Uchumi TV juu ya swala hili la biashara mtandaoni. Pengine Bwana Mathias, umezungumza kuna usalama kwenye baadhi ya mambo na kuna changamoto kwenye baadhi ya mambo. Na uwezaje kujua kwamba hapa biashara inayokwenda kuifanya ni salama?
Njia ya kwanza ambayo inatakiwa ufanye, kwanza inatakiwa ule mtandao unaotumia ni upi? Ni upi? Kuna mitandao ambayo iko mitandao mingi sana duniani inayofanya, ambayo ni maduka ya mtandao ambayo watu yani wanachokifanya, nitoe mfano. Kwa mfano mtandao unakuwa kama soko. Unakuwa kama soko, kama unavyoona soko kuu. Halafu wafanyabiashara wanakuja kuweka maduka yao kwenye lile soko. Kwa hiyo ule mtandao unakuwa ni soko. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao eBay ni soko. Kwenye ile soko kuna wauzaji wa vitu tofauti tofauti au maduka yao mle.
Ambao wamefungua maduka yao
Kwa hiyo Alibaba ni kama soko. Mle kuna wafanyabiashara wamefungua maduka. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye mtandao wa Alibaba, Amazon au Kupatana au mitandao tofauti tofauti ambayo ipo duniani, ni kama vile umeingia sokoni. Kwa kupitia simu yako tu unaingia mle, labda unafungua duka la kuuza nguo, unaangalia bidhaa, unafungua duka la kuuza simu, unafungua duka la kuuza TV kwenye lile soko. Baada ya kupata ile, kwa hiyo ule mtandao ambao ni website inakuwa imecreatiwa mle, ndio unaweza kufanya kwanza kuangalia lile soko ni soko salama, ni soko salama kwa wanaonunua.
kwa wanaonunua sasa.
Nataka kwa wanaonunua. Tunataka kujua kama hatuwezi kuibiwa au eneo ni salama. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, kuna wale wanaouza bidhaa. Sisi hapa Tanzania mtu anachukua TV zake, redio zake, kamera zake na kadhalika, anaweka kwenye Instagram, na yenyewe ni masoko.
Naam, mtazamaji, tunaendelea tunazungumza kuhusiana na biashara mtandaoni. Bwana Mathias Byabato anaendelea kutupa somo kwenye eneo la namna gani biashara hii inafanyika, na alikuwa amefika kwenye eneo la kwamba kuna yale maduka, lakini pia kuna watu wanauza bidhaa zao Instagram na kwingineko. Karibu.
Naam, sasa wale ili mnunuzi aweze kujiridhisha na usalama wa mtu anayemuuzia, kwa kweli kwa nchi zetu za Afrika kuna changamoto kidogo. Kuna changamoto kwa sababu wauzaji wakati mwingine wanakuwa hawajulikani. Kwa hiyo mtu anafanya kama vile anabeti tu. Na serikali ya Tanzania kupitia shirika letu la Posta, watu wengi hawafahamu, lakini imeweka mfumo, imetengeneza duka mtandao.
Duka mtandao.
Imetengeneza duka mtandao kupitia Posta. Tukipata nafasi nzuri kujadili sana, au wakija kuzungumzia kwenye kipindi chenu wanaweza wakaeleza zaidi, lakini ile ilikuwa inataka kuweka mfumo kama ule wa Alibaba kwa wenzetu nje au Amazon kwa wenzetu wale wa Marekani, kusudi watu ili kutengeneza trust kwamba mtu anayetaka kuuza bidhaa aende mle afungue duka mle kwenye lile soko lao la Posta. Sasa kwetu sisi tumekuwa kama tukiwindana, mtu anakuambia anauza bidhaa Instagram, wakati mwingine sio mwaminifu. Kwa hiyo mpaka usome comment za watu waliowahi kununua. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo inasababisha kitu. Na kikubwa kinachosababisha ni kwamba sheria zetu sisi na masuala ya kodi, ya masuala ya mtandao ziko nyuma ya wakati. Yaani teknolojia inakuwa kwa kasi kubwa tofauti na sheria zinavyokwenda. Kwa hiyo unakuta sheria zetu, hata mfumo wa nchi katika masuala ya kukusanya kodi na nini, na namna ya kurasimisha hizo shughuli imekuwa ni changamoto. Kenya, wenzetu Kenya wamefanya, sisi ndio bado tuko kwenye mchakato kwamba anayetaka kufanya biashara mtandaoni au rasmi. Kwa mfano ukiingia Alibaba unakuta muuzaji amewekewa T kwamba ni verified. Maana ya verified ni kwamba yule mtu ameshamtembelea, wanamfahamu ni Fabius, yuko Tanga, labda yuko Tanga maduka matano. Kwa hiyo anafahamika duka lake ni sehemu fulani, namba ya mtaa. Na ndio maana unaona serikali yetu sasa hivi wameweka zile namba kwenye majumba na mitaa. Lengo ni tunataka kuelekea kule. Kwa hiyo kwa sababu wenzetu wako hivyo kwamba ukitaka umpate Fabius unafika Amugembe, barabara ya 3, mtaa Jamhuri kwa mfano, nyumba namba 8 ndio anauza bidhaa yake. Kwa hiyo na kwa sababu ya teknolojia watu wanafanya biashara wakiwa nyumbani. Mvua inanyesha, anafanyaje? Mtu anachokifanya anaposti bidhaa mtandaoni, na kinachofanyika duniani watu waelewe, wale watu wengi hawazalishi bidhaa. Mtu anakwenda kwa mzalishaji mkubwa, anamuomba TV unauza shilingi ngapi? Anaambia mimi TV nauza shilingi 100,000. Anazipiga picha zile TV. Anakwenda kwenye mtandao wake, kama ana followers wengi na kadhalika, anasema mimi nauza TV shilingi 110,000. Anaongezamo shilingi 10,000. Kwa hiyo yule akishamlipa yule anachukua shilingi 100,000 anampelekea mwenye TV zake, anapata hapo shilingi 10,000. Maisha yanaendelea. Kwa hiyo imekuwa sasa sisi Afrika bado kuna mfumo wa sheria na masuala ya kodi haijakaa vizuri. Lakini kwa mfano kama ulivyouliza swali, mfumo wa usalama uko hivyo kwamba sisi bado tuna changamoto hapo tu ya kuweza kufahamiana anachouza ni sahihi si sahihi, kuzubazuba kidogo unaweza ukaibiwa.
Na kwa eneo letu la Tanzania watu wamechangamkia fursa ya kuuza bidhaa zao mtandaoni.
Wengi, baadhi wamechangamkia, vijana wanaofahamu wanachangamkia. Ukiingia mtandaoni Instagram na kadhalika, watu wanauza sana bidhaa mtandaoni, lakini bado kumekuwepo na changamoto ya uaminifu. Kumekuwepo changamoto ya uaminifu. Watu wengi, kwa sababu hakuna taasisi au hakuna mfumo unaodhibiti hilo eneo. Kwa hiyo imekuwa ni kama biashara holela. Mtu anaweza akapiga picha kitu anasema anauza shilingi 5,000, ukamtumia fedha asikutumie au akakuibia. Kwa hiyo imekuwa ni issue ya kuwindana windana hivi, kama kubeti kwamba anauza simu ndio, je, ni kweli? Na sasa hivi wamekuja na mfumo mwingine mtandaoni kwa Tanzania. Mtu anakwambia mimi nauza bidhaa, utalipa utakapokuwa umepokea bidhaa. Hiyo ni kwa sababu tumekosa uaminifu. Lakini na yeye naye kwa anaona na beti pia, kwa sababu pia anaweza
Kamuuzia mtu ambaye sio mwaminifu.
Sio mwaminifu, akamtumia bidhaa asimlipe. Kwa hiyo wakati mwingine umekuwa ni kwamba anaangalia, kwa mfano kama anatoka Dar es Salaam anauza bidhaa Dodoma, anaweza akamtumia jamaa yake ambaye yuko Dodoma, akamwambia nenda sehemu fulani, chukua bidhaa yako na umlipe pale. Kwa hiyo tupo kwenye eneo la kuindana, kwa sababu biashara mtandaoni kwa upande wetu huku hatujawa vizuri, lakini watu wamekuwa wakiagiza bidhaa nje ya nchi, hakuna shida, hakuna shida yoyote. Unaweza ukaagiza bidhaa kutoka Uturuki, watu wanatoka Dubai, wanatoka China, wanatoka Marekani, inakufikia popote pale ulipo bila shida yoyote. Sisi huku kwetu ndo bado tuna changamoto kidogo ya masuala ya uaminifu.
Mtazamaji wa Uchumi TV, tunaendelea kukupa somo na mada yetu leo imejikita kwenye biashara mtandaoni na tuko na mtaalamu wa masuala ya tehama Bwana Mathias Byabato. Mimi ni Fabius Clavel na msimamizi wa matangazo haya kama ambavyo nimekuambia ni Clavel Christiani. Tunahakikisha kwamba tunakupa elimu juu ya masuala mbalimbali ambayo huyafahamu. Ndio maana wakati wote sisi tunasema Uchumi TV, pesa mkononi. Na endelea kutuandikia maoni yako, like na ushare na wengine nao pia waweze kutazama. Bwana Mathias, tukiachilia changamoto ambazo zipo, kuna faida kubwa kiasi gani mtandaoni kwenye kufanya biashara?
Kuna faida kubwa kwa sababu kwanza inaokoa muda. Kwa sababu sisi tuko Tanzania, huwezi kuagiza bidhaa, ungetaka kuagiza bidhaa kutoka China ulitakiwa uende China, ukiangalia mambo ya passport na kadhalika. Lakini kwa sasa hivi ndani ya siku 21 unakuwa umepata kitu kutoka China au kutoka Marekani kama kimekuja kwa ndege, siku 7, 14, 21 unapata. Au kimekuja kwa Amerika kama ni yale nani mizigo mikubwa, ndani ya mwezi mmoja au siku 28 unapata bidhaa, ambayo wakati kabla ya mambo ya mtandao hayajaja ilikuwa ni shida kidogo. Na pia faida nyingine ni kwamba unaweza ukazungukia maduka mengi sana kwa wakati mmoja kwa simu yako kwa shilingi 500. Yaani kwa sababu, kwa maana yangu ni kwamba naweza nikaingia soko la Kariakoo kwa simu yangu ya mkononi nikazungukia maduka yote yaliyoko mle kwa wakati mfupi, tofauti ambavyo ningeenda Kariakoo naweza nikachukua hata siku 10 au hata siku 21 hujafika kila eneo. Lakini mtandaoni Unafanya kitu tunaita search. Search maana yake ni kwamba unataka nini, unabonyeza unachotafuta, kwamba mimi nataka kuona maduka yanayouza vitambaa, yanakuja na bei zao na nini. Unahusiana na muuzaji, anakuambia mna bargain au nani, mna bargain, nauza 5,000, hapana, mimi ukinunua nyingi utafanyaje? Mna bargain, mnamaliza. Sasa changamoto nyingine ambayo sikuisema, nilikuwa nimesahau, ni issue ya wale wasafirishaji, kwa sababu kama kwa mfano kama Tanzania tuna mabasi yetu ya Tanzania yana kibali kutoka TCRA. Unajua TCRA ndio wanatoa vibali vya usafirishaji mizigo. Baadhi ya makampuni ya mabasi yana vibali kutoka TCRA ambayo yanasafirisha mizigo kwa nchini huko, vipeto. Hamna shida Tanzania unaweza ukanunua baada ya kukusafirishia. Lakini kwa nje kuna makampuni ambayo yanasafirisha bidhaa kutoka nje ya nchi kuja Tanzania, yenyewe yanahusika na kodi. Kwa hiyo wenyewe wanakuchaji kwamba labda kama unaagiza mzigo wenye kilo 3, kila kilo moja labda utalipa dola 12 au 15. Sasa ishu kubwa imekuwa ni kampuni gani itakuwa bora kuniletea bidhaa. Makampuni mengine ni yale yale, sio ni wa Tanzania. Unaweza ukaingia kwenye kampuni ukatuma hela kwa muuzaji ambao huko mtandaoni hakuna shida, wenyewe ni waaminifu, akapeleka kwa mtu atakaye kusafirishia, tunaita transporter, alafu transporter asifikishe bidhaa yako. Kwa hiyo hapo ndio kuna changamoto, lazima mtu afanye utafiti vizuri kujua na ikiwezekana anaweza kauliza serikalini, kwa sababu makampuni haya yamesajiliwa serikalini. Anaweza kauliza mamlaka za usajili kama BRELA na vitu kama hivyo, kujua kampuni iko realistic, inafahamika, iko sehemu gani. Ikiwezekana ukaitembelea, na ikiwezekana ukaingia kwenye magrupu yao, kwa sababu wana magrupu ya wateja, alafu ukakaa ukasoma wale watu wanavyozungumza na nini, unaweza ukajifunza kitu kuliko kukurupuka haraka haraka unatuma kitu, labda umeangalia gari zuri unasema ngoja niliagize, ukatuma fedha bila kuuliza mfumo wa nchi huku kwamba ile gari itakuwa na kodi kiasi gani, nani ataleta. Mwisho mwisho unaweza kukuta kwamba unapoteza.
Na nilikuwa naangalia kwenye mtandao mmoja wa UN, mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba, Jack Ma, yeye alikuwa anasema kwamba tunapokwenda kidijitali kwamba internet itahitajika zaidi kama ilivyo umeme kwa baadhi ya maeneo. Pengine bila kuwa na hivi vitu vinavyowezesha, changamoto ni kubwa kiasi gani? Kwa sababu kama alivyosema Jack Ma, na hii ilikuwa ni taarifa ya mwaka 2017, kwamba mimi nilikuwa nawasiliana na Bwana Mathias Byabato, ananitumia mzigo, uhakika wa internet kwangu sio mzuri. Changamoto za kimtandao za internet na mifumo mingine zikoje huko kwenye kuhakikisha biashara inakwenda vizuri?
Wenzetu hiyo changamoto haipo tena. Wenzetu internet sio
Sio changamoto tena.
anasa. Sio anasa na sio changamoto. Sisi huko kwetu, lakini serikali ya Tanzania imekuwa ikijitahidi sana. Miaka mitatu nyuma hali ya internet ilikuwa ni mbaya sana, lakini kwa sasa hali ya internet ipo. Changamoto imekuwa ni upatikanaji wake wa internet na spidi. Ndio imekuwa shida, na makampuni haya yamekuwa kama vile yanakaa meza moja kupanga mambo ya bei na nini hicho kama, lakini kadri tunavyoenda mbele suala la internet itakuwa ni lazima mtu awe na internet na matumizi ya simu. Hata takwimu ambazo zimetolewa na TCRA, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, hivi karibuni inaonyesha kwamba watumiaji wa simu janja wameongezeka sana nchini, mpaka vijijini watu wana hizi simu za mitandao. Kwa hiyo tunavyokwenda mbele, miundombinu ikisharekebishwa, kwa sababu issue ni miundombinu tu, miundombinu ikishakuwa sawa ya masuala ya mtandao wa internet, changamoto hiyo haitakuwepo. Lakini ni muhimu sana miundombinu hiyo ya internet irekebishwe ili mambo ya kuuza na kununua mtandaoni kuwe kwa speed sana. Na kwa mfano, kwa maana hiyo vijijini, mtu anaweza kuwa na ndizi zake shambani, akapiga picha, akaonyesha kwamba mimi na ndizi zangu shambani nauza shilingi 5,000 5,000, akaweka kwenye mtandao. Kama kuna kwa mfano kama walivyoanza Posta, Posta wameanza kwa maana kwamba mtu anaweza akajisajili mle. Sasa changamoto iliyopo ni kwamba taasisi za serikali zimekuwa zikifanya spidi kwa spidi kidogo ni ndogo kidogo, lakini kama ile ingepata promo nzuri sana, ingekuwa ni mkombozi mkubwa sana wa nchi yetu, kwa sababu ni sehemu ambayo ni trusted na iko verified na ni rahisi kuverify watu. Kwa hiyo mtu anaweza akauza kutoka Karagwe akatangaza mle, mimi na mahindi yangu, kuondoa huu ni uuni huu ambao wakati mwingine unakuta mtu ana mbuzi wake anamuuza
Bei pungufu.
bei pungufu sana, na mtu akija mjini huku anamuuza bei kubwa.
Bei kubwa. Maana yake kama mtu ambaye yuko Karagwe na ndizi zake 50 anaingia kwenye duka pale, mnunuzi yuko Bukoba, anatoka pale kwenda kufuata ndizi 50 kwa wakati mmoja. Sawa sawa. Na pengine tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, na watu wangetamani kujua, tumezungumza pia, tumeona social media ni sehemu ya watu wanauza, kwamba Instagram, wengine status, tumekuwa tukiona watu wanashare vitu wanavyouza, na huko Facebook. Pengine Tanzania hapo wako wajasiriamali wengi sana na wazalishaji wa vitu mbalimbali. Nafasi ni kubwa kiasi gani wachangamkie fursa
Wanavyoichangamkia.
kwenda sasa? Yawezekana wamechangamka ni kwa kiasi kidogo au kikubwa.
Sasa nimeelewa. Watu wengi bado hawajajua. Watu wengi hizi social media bado wanazitumia for kama kusocialize. Hawajajua kama ni fursa, yani pale, yani ni sawasawa wanavyosema. Kwa mfano wanasema tembo anatembea na mkonga, ile kwamba hajui kama ile ni mali na window, kwamba ni mamilioni ya fedha. Mtu ana account hizi za, ana followers wengi, ana magrupu na nini, hawajui namna ya kuyatumia. Watu hawana elimu hiyo, lakini hizi ni fursa kubwa sana. Hatupashi kulia sana kwenye masuala ya kuuza na kununua wakati ile mitandao ipo. Baadhi wanaoelewa wanaitumia, lakini wengine bado hawajaelewa, wanaitumia kwenye fun, yani kusocialize, kuweka picha zao za kujionesha na nini. Lakini ile mitandao kimsingi ikitumika vizuri ni njia nzuri sana ya kufanya mauzo na manunuzi nchini Tanzania, na mtu akitumia kwa kweli anaweza kufanikiwa. Na kwa mfano mimi watu wengi nawafahamu hata hapa mjini wako nawafahamu ambao wanatumia mitandao kwenye magroups kuuza bidhaa zao, hata status tu, tangaza bidhaa zake anauza tu kawaida.
Na mtazamaji wa Uchumi TV, asante kwa wakati wako.
Asante kwa wakati wako.
Tunaelekea mwisho kabisa. Bwana Byabato, tukiwa tunamalizia malizia, ni nini wafanye wanaotutazama hivi sasa ili kutumia fursa zilizopo, lakini pia ni namna gani watu ambao ama wana maduka yao ama ni wazalishaji ama ni vijana, kwa sababu changamoto ya ajira imekuwa ni kubwa, wakati mwingine inatajwa, lakini kwenye mfano wako umetaja kwamba unakuta kuna mtu anaingia kama dalali pale, wewe unachukua mzigo ni wa laki, unauza laki na 10,000, unapata hapo 10,000, maisha yanaendelea. Vijana wa Kitanzania kwenye eneo hili nafasi yao ni ipi? Wachangamke sasa ili kuona maisha yatakavyokwenda.
Kwanza yes, vijana kama wanaweza kuelewa hilo, wakaweza kutumia mitandao kwa faida kama hivyo, na wakatambua kwanza kutafuta soko, kuangalia soko, watu gani wanataka bidhaa gani, kama utafiti kidogo, lakini wakajaribu kufanya hiyo, kwa sababu ni njia mojawapo ya kujiingizia kipato bila kutumia nguvu yoyote. Ni simu yako tu, unanunua bando la shilingi 500, 1000 na kadhalika, unaweza kuuza bidhaa ambayo unayo. Mtu anaweza kujaribu popote alipo, anaweza kujaribu kwamba na mimi nauza kitu fulani mtandaoni. Hata watu umeona kwenye mtandao, hata kwenye magrupu ya WhatsApp watu wamekuwa wakiuza viwanja, kuuza magari. Mtu anaendesha maisha yake kwa kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kizazi cha sasa kielewe kwamba kwenye miaka 10 20 ijayo, mfumo wa kwenda kwenye masoko unaweza kuwa una asilimia ndogo, yani unashuka kwa kasi kubwa sana. Tunaelekea kununua bidhaa kupitia mitandaoni.
Na kama mtaalamu wa TEHAMA, ni nini unawashauri kwa leo?
Mimi ninachoshauri ni kwamba kwanza kuna watu wanafikiri simu janja ni kama anasa, hazina faida na nini, lakini si kweli. Ni muhimu sana watambue hicho kitu na waelewe dunia inakwenda kasi, kwa sababu kizazi cha sasa hasara walionayo ni kwamba vijana hao ambao wanakwenda vyuoni, kama unavyofahamu elimu unayosoma ina half life kama miaka miwili mmoja inakuwa imeshakuwa absolute. Kwa hiyo ni kwamba vijana waelewe kwamba kadri tunavyokuwa tunasonga mbele, wasonge na dunia teknolojia inavyokwenda. Kitakachotokea kesho waende nacho hicho hicho kesho. Hivyo hivyo baada ya muda fulani watamiti, wataenda na dunia na wataenda mfumo wa dunia utakuwa sawa, mambo ya teknolojia watafanya, wataweza kufanya kuuza bidhaa mtandaoni na wataweza kujiingizia fedha bila kutumia nguvu kubwa.
Naam, shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Uchumi TV, pasi na shaka kuna kitu kikubwa umepata, na kama unatamani tukuletee mwendelezo wa kipindi hiki, basi tuandikie maoni yako hapo chini kwamba umependa. Usisahau kugonga like, itapendeza zaidi, lakini share, usisahau kusubscribe account yetu ya Uchumi TV. Hadi kufikia hapo tumefika tamati mwa kipindi chetu cha masuala ya teknolojia. Tulikuwa na mtaalamu wetu Bwana Mathias Byabato. Mimi ni Fabius Cravel, msimamizi wa matangazo alikuwa ni Cravel Christian.